Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, upande wa klabu ya Yanga mambo yanazidi kuwa shwari, mambo yanazidi kubadilika. Ule wakati wa mabadiliko sasa umewadia. Klabu ya Yanga unaambiwa kwamba wao sasa hivi wanataka kufanana na mwenendo ambao wanaenda kama klabu ya Sevilla, Real Madrid, Barcelona. Sasa hiyo ndiyo Yanga ambayo wananchi walikuwa wakihitaji. Sasa ule wakati umewadia. Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Yanga umeamua kufuata mfumo wa uongozi wa kisasa wa klabu maarufu ya Hispania Sevilla, na leo saa 1 kamili za jioni watasaini mkataba na kampuni ya La Liga. Hatua hiyo imefikia baada ya uongozi wa klabu hiyo kwa kushirikiana na wadhamini wao GSM kuvutiwa na mfumo huo ambao umeifanya klabu ya Sevilla kuwa na maendeleo mazuri nchini Hispania. Yanga itasaini mkataba na kampuni ya La Liga inayoendesha ligi kuu ya Uhispania katika hafla iliyopangwa kufanyika kwenye hoteli moja ya kitalii ya nyota 5 iliyopo jiji la Dar es Salaam. Habari kutoka ndani ya Yanga zimesema kutokana na mazingira tofauti ya mifumo ya mpira, uongozi wa Yanga hautabadili umiliki wa klabu ambao utabaki kuwa kwa wanachama. Hata hivyo, itaendelea kuwapa wanachama fursa ya kushiriki katika mambo mbalimbali ya klabu tofauti na fikra za watu wengine. Wanachama wataendelea kuwa na nafasi katika klabu ya Yanga. Sera ya nchi inawapa umiliki wa 51%, hivyo bado watakuwa na fursa ya kuchangia mambo ya maendeleo, ila mfumo wa uongozi utakuwa wa kisasa zaidi. Mfumo halisi wa uongozi wa klabu utatangazwa kwenye uzinduzi huo, ambapo kampuni ya GSM itagharamia gharama za hatua za awali za malipo kwa kampuni ya La Liga. Yanga pia inatarajiwa kupata faida kutoka timu ya Sevilla, kwani baadhi ya wachezaji wake wa timu za vijana watapata nafasi ya kwenda kujifunza na kufanya majaribio huko. Sevilla ni timu kubwa ambayo ina kituo maarufu cha vijana, hivyo wanatarajia kupeleka wachezaji waende huko nchini Hispania wakafanya majaribio ndani ya klabu hiyo ya Sevilla. Naye ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz alisema, tunakwenda kutia sahihi uanzishaji kamili wa mchakato sahihi wa kwenda na wakati husika. Ni mkataba baina ya Yanga na La Liga ukisimamiwa na uhifadhiri wa GSM. Sio GSM ambao ndio anafanya mabadiliko, mabadiliko yanafanywa na Yanga. Nugaz alisema uamuzi wa kuwashirikisha La Liga umetokana na uzoefu walionao kutokana na uendeshaji na mafanikio ya soka ya nchini Uhispania. Lakini kumbuka kwamba kila kitu kipya kuna watu wanakuwa wanaleta mada zao kwamba je, ni sahihi au si sahihi. Mchambuzi wa soka maarufu hapa nchini Shaffih Dauda alilichambua hili jambo kwamba La Liga wanachokifanya wao ni kujitangaza zaidi wao na si kuleta maendeleo Tanzania. Wameshasaini mikataba baadhi lakini hawakuweza kufanikisha. Je, kwa upande wa Yanga wamekuja kufanya nini? Tujaribu kuangalia mikataba ambayo tunaingia na makampuni mengine. Je, yanatupa faida au tunapata hasara sisi? Hayo yalikuwa ni maneno ya Shaffih Dauda. Lakini mashabiki wa Yanga wenyewe wamesema kwamba wanaukubali zaidi, kwani itaifanya Yanga kuwa klabu ya kiutofauti zaidi hapa nchini. Hivyo Yanga pamoja na mashabiki pamoja na watu wengi zaidi wameweza kukubaliana na hili kwamba La Liga wamekuja kuwapa mafanikio ya hali ya juu. Hivyo Yanga itakuwa ni ya kimataifa, itakuwa inafanana na vilabu kama Sevilla, Real Madrid pamoja na Barcelona. Bwana, Yanga itakuwaje? Mimi sielewi, tusubiri. Je, mfumo huu utaweza kuwapa faida zaidi klabu ya Yanga? Hebu tuone itakuwaje.
Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tutakutana tena kwa wakati mwingine.